Kwingineko, mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi kanda ya Magharibi, Andrew Tobias Omusale, amewataka wazazi na walimu kuchukulia kwa uzito mtihani wa kitaifa gredi ya sita maarufu KPSEA, akiutaja kuwa muhimu kwa watahiniwa hao wa gredi ya sita. Anatuarifu Joseph Amunya Otieno.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Dorismart, kaunti ndogo ya Lugari, kwenye hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa chekechea na vilevile kusherehekea matokeo mazuri yaliyosajiliwa na shule hiyo kwenye mtihani wa KCPE mwaka jana, Omusale amewataka walimu kutumia mfumo wa mtaala na wala si vitabu vinavyotumika tu kwa masomo wanapowaandaa watahiniwa wa gredi ya sita.
Wazazi, msifikirie ya kwamba assessment ya grade 6 ni mchezo. Wanafunzi, fanyeni bidii, na walimu mjue kama hamtumii curriculum design, mjue ya kwamba mmesumbua hawa watoto kimasomo. Kama mnatumia textbook, mjue ya kwamba juma ambalo limesalia, endeni mkapekue kwa curriculum design, kwa sababu KNEC assessment wanatoa kwa curriculum design, not textbooks. Let us be serious.
Aidha, mwenyekiti huyo amewasihi wazazi kuwa karibu na wanao na kuwaelekeza wanaporejea nyumbani kwa likizo ndefu ya mwezi Desemba.
Watoto wanaenda kufunga shule, wanapokuja nyumbani, tafadhali muwalee vizuri. Ukikaa na mtoto wako, ongea na yeye. Tunaona watoto wa grade 3 wanajinyonga, ni kwa sababu ya masaibu ambayo wanapitia, wana shida zao. Talk to them. Watoto ambao wako form 3, talk to them, be friend to them. Hawa watoto pia wana mambo yao. Mtoto akienda shuleni apate pressure, aende nyumbani apate pressure, ndio unapata ya kwamba wanajinyonga.
Mkurugenzi wa shule hiyo ya msingi ya Dorismart, Doris Ambasa, pia ameahidi kuendelea kuwasaidia watoto wenye changamoto mbalimbali katika jamii kupata elimu, huku hafla hiyo ikihudhuriwa pia na mwakilishi wa wadi ya Lumakanda Bernard Mlama na naibu meneja wa afisi ya eneo bunge la Lugari Mary Stella Nyukuri aliyemwakilisha mbunge wa eneo hili Nabii Nabwera.
Shule hii vile umeambiwa bado ina sponsor watoto ambao wana shida, yatima, watoto ambao wazazi wamepotelea kwa ulevi, wengine wana tabu, wazazi wao wanakuwa wakunywaji wa madawa ya kulevya. Tuko na watoto 40 saa hii ambao tuna sponsor na tuliweza kuwa number 1 kwa KCPE.
Nimepata kuna wanafunzi hata hawana wazazi, wewe ndio mzazi wao. Wewe umechukua mpaka wale watoto wenye wamedrop shule umewaweka hapa, si kwamba wanalipa. So sisi kama viongozi tutakushika mkono.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.
Kwingineko.